Sana kwa sababu ana umuhimu mkubwa sana, lakini hakuna jambo lilokosa mwisho. Kwa hiyo tunamkaribisha, anaweza akatupigia akatusaidia japo kwa mawazo, kwa sababu sisi ni wadogo zake. Sisi tunamheshimu na ndio maana klabu imempa hadhi kama hii.
Mimi mwenyewe na kwa niaba ya kamati zote za Yanga na kwa niaba ya wanachama na wapenzi wa Yanga, nichukue fursa hii kumshukuru sana Haruna Niyonzima kwa kucheza kwa mafanikio kwa miaka yote ambayo amechezea Yanga. Mimi nilipata bahati ya kumuona kwa miaka ambayo alikuwepo kabla hajaondoka, na mimi ndio nilipata bahati ya kumfuata Kigali, Rwanda. Nilikwenda kuangalia mechi kati ya AS Kigali na Rayon. Alionyesha uwezo mkubwa, nikamwambia aje hotelini kufikia, akakubali kwamba Yanga ni timu yangu, nitarudi muda wowote. Kwa leo nasikia furaha kwangu kwamba aliniahidi siku anarudi, na kweli akitupatia tatizo na amerudi, yuko hapa. Mimi niseme tu kama mwalimu kwamba Haruna alikuwa na uwezo wa kubadili mchezo anavyotaka mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kuelekeza wenzake tufanye kitu gani. Kama kwenye benchi la ufundi ukiwa na mtu aina ya Haruna unakuwa na kazi rahisi.
Ni vigumu sana kuongea. Yanga ni familia yangu kwanza. Na niseme mimi ni Mtanzania hapa. Nimeishi Tanzania kwa amani. Familia yangu imeishi Tanzania kwa amani. Wanayanga wamenipokea kwa amani na mapenzi makubwa sana. Kiukweli sina cha kuwalipa, lakini nasema asante. Kama walivyosema viongozi wangu, wazazi wangu, kiukweli Yanga ni timu ambayo nimeichezea kwa mapenzi makubwa sana. Nilikuwa nahitajika na timu nyingi, lakini nilichagua Yanga kwa sababu tuseme Mwenyezi Mungu alipenda pia. Sina mengi ya kuongea, lakini niseme hiki kitu ni kitu ambacho sitakisahau katika maisha yangu na familia yangu kwa pamoja. Nimshukuru president wetu, mfadhili wetu ambaye ni GSM, na wafadhili wengine na watu wote ambao waliniwezesha kuishi hapa kwa amani na kwa upendo kabisa. Wameniambia niwaambie wanawashukuru sana kwa sababu mmenipokea vizuri, lakini pia mmeniaga vizuri. Mwenyezi Mungu atawalipa. Bila kuchelewa sana, ni mengi ningeweza kuyaongea leo, lakini niseme nawaombea kwa Mwenyezi Mungu pale ambapo mnataka kufika basi mfike, na Mwenyezi Mungu awatilie wepesi sana. Na mimi nawapenda na nitaendelea kuwapenda na nitawaombea sana. Asante sana. Daima mbele. Asante sana.